Bana, kama kawa bana, nimepita mitaa ya Ilala, nimekutana na kaka yangu anaitwa Roby One Pharmacy. Huyu ni mmiliki wa maduka ya Roby One. Bana brother, mambo vipi?
Mambo poa, safi kabisa.
Inakuwaje? Kimya sana kaka.
Tupo mwanangu.
Naona kwamba maisha yanaenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Tuko na mama anatuongoza vizuri, tunaishi kwa amani na mambo ni mazuri kwa ufupi.
Unyama ni mwingi, nimeona bonge moja ya ndinga. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Gari yako imemiliki shilingi ngapi kuinunua?
Kama 110 hivi.
Ah!
Ndio.
Hongera sana brother Roby.
Asante sana.
Bwana, mimi nataka nifahamu, unajua kuna vijana ambao wanakuangalia kama kioo brother. Watu wanakuona Roby One, mtu mmoja kigogo mzito, una maduka yako mjini, lakini watu hawajui haso za Roby zilianzaje anzaje, japo wa inspire watu wengine waweze kufuata njia ambazo umefuata wewe.
Unajua shida ya vijana siku hizi wanataka maisha aanze leo, apate kazi leo, mafanikio leo, anunue gari leo. Sisi tumehaswa, tumeanzia mbali sana, kwa hiyo maisha yanaenda taratibu.
Wewe ulianzaje anzaje brother mpaka mafanikio haya ambayo unayo sasa? Tunaona maduka ya Roby One yametapakaa karibu jiji zima la Dar es Salaam.
Kwa ufupi story tutakesha hapa. Nikisema tuanze kupiga story tutakesha, maana nimehaswa, nimepita mambo mengi, nimepitia magumu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Kipi ambacho unaweza kuwashauri wa vijana ambao wanajitafuta ili waweze kujipata kama ambavyo umejipata wewe?
Hawa vijana nashauri waende taratibu, mambo yanaenda taratibu, inabidi utafute kwa taratibu, sio wanaenda kwa resi, wanaenda spidi mpaka wanaharibu. Inabidi uende taratibu, maisha na kidogo kidogo, maisha yanaanza taratibu kama mtoto anavyozidi, kama anaweza kutambaa. Unaenda unatambaa, unafika mahali unasimama, unafika mahali unakuwa kama Robi sasa.
Roby, ukiachana tu na jina lako, watu wanakuona kwenye mapambano ya ngumi kama mdhamini. Nini kilikuvutia mpaka ukawekeza kwenye upande wa ngumi za kulipwa?
Sisi kwa upande, sisi kama Roby One upande wetu tuko na shirika na upande wa afya. Kwa hiyo sisi la ya Roby One ni kuona afya ya bondia inaimarika. Si bondia tu, Watanzania wote, kwa sababu tunatoa huduma kwa Watanzania wote na watu wa nchi za nje pia tu, lakini kujikita sana sana kwenye upande wa boxing ni kuona kwamba afya ya boxer inaimarika.
Umaarufu wako na jina lako jinsi ambavyo lipo kubwa, unapataje usumbufu kwa watoto wa kike? Maanake ukiona mtu ana umaarufu kama hivi, ni kaka ambaye unajielewa, kuna kuwaga na shida za hapa na pale.
Hiyo shida tunaipata unavyokuwa unahudumia. Maana mi dhumuni na malengo ni kuhudumia upande wa afya. Kwa hiyo kama atakuwa na mambo yake mengine mi nakuwa sijali, kwa sababu nachokiangalia sana ni mhudumie, nimtibie, afya yake imarike.
Haijawahi kukusumbua siku labda kuna mdada akakuelewa, ikatokea akakutongoza kabisa?
Hiyo inatokea, lakini kwa sababu mi na mke na watoto, nimeoa na familia, kwa hiyo siwezi kuangalia hilo.
Kusumbui.
Hii haisumbui.
Vipi kuhusiana na waifu na akijua kwamba kazi yako unazofanya na ukutana na watu wa aina tofauti tofauti na maeneo ambayo labda unakuwa kwenye hizo kumbi za starehe za ngumi na sehemu nyingine?
Bahati nzuri sisi ni watu ambao kila tukikaa kila kona watu wanatupeleka hewani, kwa hiyo anakuwa hana wasiwasi na mimi. Kila dakika 10 20 anakuwa ananiona kwamba niko safe, niko sehemu ambayo niko peke yangu, kwa hiyo anakuwa hana wasiwasi na mimi.
Wewe kuniambia wife huwa anapiga video call kujua kwamba mumewe upo wapi.
Zile isitoshe nani boxing tunazofanya tunakuwa tuko live. Kwa hiyo anaweza kufuatia kupitia kwenye mtandao, kupitia kwenye kama TV, anaona kwamba mume wangu yuko pale na yuko sehemu salama.
Tumeona sasa Roby One anakwenda mbali zaidi kwenye Miss Tanzania na huko kuna warembo na unasema wewe umeoa. Hii haitakupa changamoto baadaye kwa wife kusema kwamba umeenda kudhamini Miss Tanzania, labda una jambo lako?
Kwenye udhamini si wa Miss Tanzania tuna mipaka ambayo tunaenda, kwa sababu kuna uongozi wa Miss Tanzania, kuna usimamizi, kuna taratibu ambazo ziko pale. Isitoshe sisi kama Miss Tanzania tunahudumia, tunaona uongozi, hatuendi kwa mamisi wenyewe kama wenyewe. Tunaona uongozi, tunahudumia kwa uongozi, tunaishia kwa uongozi. Kwa hiyo kwenye hilo hamna wasiwasi yoyote.
Unazungumziaje mashindano yenyewe ya warembo ya Miss Tanzania?
Kwa mashindano kwanza nawapongeza waandaaji wa Miss Tanzania, ilikuwa iko vizuri. Kama kuna watu walikuwa wanafuatilia, mliona kwamba walifanya kitu kikubwa, wanatakiwa pongezi, kwa sababu Watanzania kama tukipata watu kama wale watano, nahisi Watanzania tutafika mbali sana, kwa sababu tayari wanatoa ajira. Kuna kama Miss Tanzania sasa uliona amepewa Benz, mshindi wa Miss Tanzania. Sasa hivi tunaingia kwenye Big Brother, yani hapo ndo kila mmoja aitolee macho, kwa sababu kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea pale. Sijui watapata mahama, sijui watapata magari gani, sijui sasa hivi, kwa sababu wale jamaa waandaaji wako vizuri sana.
Tofauti na Miss Tanzania ambazo zilishawahi kupita na hii ambayo wewe pia umekuwa mmoja kati ya wadhamini pale kwenye swala zima la afya, utofauti wake labda umeuona wapi Roby?
Utofauti unakuwa ni mkubwa, yani sasa hivi kuna changamoto kubwa iliyokuwepo. Nimeona kuna kitu wamekiandaa cha tofauti. Kwanza na mazingira ambayo wameandalia hiyo shughuli ni sehemu nyeti, iliandaliwa kama uliangalia, iliandaliwa maeneo ya Masaki. Tumeanza kuangalia Manzese, Ubungo, wapi, hiyo sehemu iliandaliwa Masaki, sehemu ya Washua. Kila mmoja aliweza kushuhudia hiyo event, ilikuwa babu kubwa.
Watu wengi wanafunguaga maduka ya madawa, lakini imekuwa tofauti na kwako. Ni vigezo gani ambavyo huwa unazingatia sana pale mtu anapokuja kununua dawa kwenye duka lako?
Sisi vigezo tunazingatia kwanza kumpokea mteja. Mteja unajua mimi naweza unaona kama mtaani kwetu kuna maduka yamepangana zaidi ya 5 au zaidi ya 10. Lakini kwa nini mtu anakuja kwako? Ni vile unavyoishi na watu, ni vile unavyomkaribisha mteja, kuongea naye kwenye kwanza unajua kuna vitu vingi vile vya kutoa huduma. Sio unakuja tu mteja unamtolea dawa unampa. Mnaanza story, mnapiga story, unamkaribisha, mnapiga story, mnacheka, mnafurahi. Unatengeneza urafiki na yule mteja. Kwa hiyo tayari anavyo siku nyingine akipata shida atakuja kununua dawa lazima atakukumbuka wewe, atakuja direct kwako. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuweza kuongea na customer na kuongea nao vizuri na wakaanza kuelewa wewe kwamba wewe ni nani, unafanya nini. Pia na hawa ni Watanzania, wanaona sisi tuna mchango mkubwa katika jamii, tuna mchango mkubwa katika serikali. Wanaona kabisa kwamba huyu mtu ambaye ana mchango na jamii, kwani tunasupport yeye kuliko kusupport mtu mwinginewe.
Na katika ufanyaji wako kazi na riziki ambayo unapata, na unapata riziki kwa sababu tunaona maduka yanatapakaa jiji zima la Dar es Salaam, unakuta Roby One Pharmacy, Roby One Pharmacy, na ni maduka makubwa, sio maduka madogo madogo, au sio bana? Unatumia muda gani kurudisha kwa jamii?
Hiyo inachukua muda kwa sababu kutokana na uandaaji. Kwanza ukiangalia Roby One Pharmacy, ukifika duka la Roby One Pharmacy utaona iko tofauti na maduka mengineyo. Utaona setup ilivyoandaliwa kuanzia hapo chini inaanza kutengenezwa mpaka inakuwa finishing. Unaona kabisa umeenda sehemu sahihi na salama, kwa sababu utaona huduma zitakazotolewa pale, utaona mandhari ya pale itakuwa tofauti. Unajua hizi dawa zetu inabidi ikae sehemu ya kiyoyozi ambako masaa 24 kiyoyozi kinaunguruma. Ukifika pale kweli utaona dawa zinahifadhiwa sehemu sahihi. Kwa hiyo ndio jambo la msingi la kuzingatia hilo.
Ni kitu gani ambayo ushawahi kukutana nacho unasema hiki kilikuwa changamoto sana kwenye kazi yangu na biashara yangu ambayo naifanya?
Hakuna biashara ambayo haina changamoto, biashara zote zina changamoto kutokana na mazingira yenyewe. Kwa hiyo kama unataka kufungua duka la dawa, kama unataka kufanya biashara yote tunafanya, ujue kwamba kuna changamoto hizo lazima ukutane nazo.
Ukaribu wako wewe na Mandonga ulisababisha Roby One pia kuwa mkubwa, Mandonga kuwa mkubwa zaidi ya yule ambayo tulikuwa tumemuona, na umempeleka Mandonga mbali zaidi. Ni star mmoja kutoka kwenye ngumi ambaye amefanya kuwa chachu na ngumi kuendelea kupendwa. Unajiona wapi Roby?
Ukiongelea Mandonga ni sawasawa umeongelea swala zima la boxing, kwa sababu unaona kama Zanzibar wamefungua boxing, kivutio cha boxing kufunguliwa Zanzibar ni Mandonga. Kila kona ukiongelea boxing Tanzania lazima vyovyote utamgusia Mandonga. Mandonga mimi nasema mpaka kesho, Mandonga ni nyota wa ngumi wa mchezo wa ngumi, na Mandonga atabakiwa kwa Mandonga hata anavyopigwa Mandonga atabakia kwa Mandonga. Ndio maana nakwambia hata ukinipiga sawa sawa nimekupiga. Yaani wewe ukimpiga unampeleka yeye hewani. Kwa hiyo Mandonga, tukiongelea boxing Tanzania, kwa vyote vile tutamgusia Mandonga.
Tumeona pambano la ngumi ambalo linakuja kesho kutwa hapa tarehe 29, Mwakinyo anakwenda kupambana. Unalionaje? Na kama kuna mapungufu kidogo, nini ambacho umekiona ili uweze kusema labda waandaaji waweze kuongeza kitu, kwa sababu pale Roby One pia ni wadhamini.
Puff Promotion ndio anaandaa hilo tamasha la ngumi ambayo itachezwa tarehe 29 mwezi wa 9. Kwa hiyo natumaini wamejiandaa vizuri, na huyo mtu anayekutana na Mwakinyo ni bondia mzuri sana, kwa Kenya ni namba 1. Sasa ni bondia mzuri, kila mmoja ashamuelewa, tushamwangalia YouTube, tushamuona. Ila kikubwa ambacho nakiona, sisi hatuna wasiwasi na bondia wetu wa Tanzania ambayo ni Hassan Mwakinyo. Mwakinyo ni bondia mzuri na atafanya kitu kizuri, na ametupromise kabisa atafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu hata waandaaji wa promotion au Puff Promotion walimuuliza tusije tukainama chini tunaona mkanda unachukuliwa mbele yetu. Aliambia labda aidha wezi wachukue mkanda wa suruali, sio mkanda wa ngumi.
Yaani wachukue mkanda wa suruali, kwa maana Mwakinyo mtoto wa Tanga akajiandaa vizuri.
Wa suruali, sio mkanda wa ngumi. Amejiandaa vizuri na anajiamini, na sisi pia vile vile tunamwamini, ndio maana tuweka mkono wetu Roby One Pharmacy, ndio maana ameweka mkono wetu pale tu uko pale, kwa sababu ya tunajua kinachotaka kukifanya ni kikubwa, na serikali itaona kwamba support yetu ni kubwa katika jamii na tunafanya kitu ambacho kina maendeleo katika jamii.
Kaoneka naye anapanda ulingoni tarehe 29.
Unamzungumziaje Kaoneka, mbabe wa Mandonga?
Kaoneka mechi ya mwisho alifanya vibaya, lakini tunategemea afanye vizuri. Kwa hiyo akifanya vibaya tena itaweza kumletea shida katika records. Kwa hiyo tunatamani afanye vizuri zaidi ya pale alichokuwa nakifanya kipindi cha nyuma. Ukimwangalia Kaoneka pale Moshi alifanya kitu cha hatari sana. Kwa hiyo tunamwombea afanye vizuri zaidi aweze kupanda kwenye record.
Wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika, na wewe ni mwananchi, tumeona jana Rwanda wakifanya vizuri wakimpiga mtu goli 2-0 pale. Unaizungumziaje mechi hiyo?
Kwa kweli sisi kama wananchi, mimi ni mojawapo ya wananchi na nilisapoti, nilikuwa na mchango mkubwa kama walikuwa wanafuatia habari za michezo Tanzania kupitia Azam TV na channel nyinginezo. Mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye mchochezi mkubwa ambaye alikuwa anatoa support kwa ajili ya kuhakikisha watu tunatoka nchini Tanzania tunaenda nchini Rwanda kwa ajili ya kusapoti Da Young African. Kwa hiyo ni mmojawapo ya mshawishi mkubwa ambaye ameshawishi watu wengi wameweza kwenda pale, na mimi mchango wangu uko pale. Ukiangalia Kagera zilitoka Costa 16, Mwanza zilitoka Costa 8, Shinyanga zilitoka Costa 5, Tabora zilitoka Costa 2, Kahama, yani kule watu walimiminika kama utafikiri ni kama Buguruni na uwanja wa Taifa.
Ali Kamwe, msemaji wa wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika, kwako tangia chukue hicho kijiti kutoka kwa Haji Sunday Manara baada ya kufungiwa na TFF, unamuona wapi? Unaona nini kimeongezeka Jangwani?
Jangwani kilichoongezeka ni busara zaidi, busara inatumika zaidi, na ukiangalia Ally Kamwe ni mtu wa kuongea pointi, ni mtu ambaye ana mvuto na timu yake. Kwa hiyo kila mmoja akiwa anaongea Ally Kamwe, kila mmoja anatoa masikio kumsikiza Ally Kamwe anaongea nini. Kwa hiyo natumaini timu yetu ya Yanga haitaki kelele sana. Ni timu ni kutumia polite language na kuhakikisha tunaenda taratibu, kwa sababu sisi ni watu wa goli 5-5 sasa hivi.
Nitajie wachezaji watano bora kutoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ambao unasema wewe ukiwaona hao wachezaji huwa wanakufurahisha, watano tu.
Yanga Africa ina wachezaji wengi, nikianza kutaja mmoja mmoja itaonekana nimebagua, kwa sababu mimi wote wananifahamu, ni mshikaji wao. Nikianza kutaja mmoja nikamwacha mwingine, hiyo itakuwa lawama kwangu mimi, kwa sababu Yanga Africa wanamjua Roby One, itaonekana kwamba nimeweka ubaguzi katika hiyo timu. Lakini wote naona ni wazuri na wote wamefanya vizuri, kila mmoja amejituma kwa wakati wake.
Msemaji wa Simba Sport, mzee wa hatujamaliza, Ahmed Ali, una lipi la kumwambia kwenye kazi yake anayoifanya na klabu yake ya Simba Sport?
Mimi wale naona kama ana kelele nyingi, naona watulie, wawe kama, unajua yule msemaji wa Simba awe kama Ally Kamwe. Unajua Ally Kamwe anajua jinsi ya kupanga timu yake na kuongea na mashabiki wake na kutoa taratibu za mpira. Kwa hiyo natumaini hata Simba na wenyewe waende kwenye mtiririko wa kwetu, waangalie tunafanya nini aweze kupata kitu kizuri kwa mashabiki wake.
Ni mchezaji gani wa Simba Sport unatamani angekuwa Dar es Salaam Yanga Afrika kwenye kikosi chenu?
Kwa Simba bwana, mimi mtu ambaye namuona yuko Simba mpaka leo naona ananiumiza moyo wangu bwana ni huyo Mnyarwanda bwana, yule Mrundi bwana.
Mrundi
Mrundi bwana aniumiza moyo wangu na ameenda kule mpaka sasa hivi naona kwa nini alienda kule. Ingawa yule nahisi kama ana uraia mara mbili yule dogo. Lakini aliniumiza sana mpaka sasa hivi nikimuona namuona kama bado angekuwa Yanga.
Saido Ntibazonkiza.
Huyo.
Wewe mnamtamani Saido.
Mimi kama mimi namkubali Saido kwa sababu ukiangalia yule ni mchezaji haswa, ukimwangalia ni mchezaji haswa mpaka leo.
Unawazungumziaje wachambuzi wa soka wa Tanzania?
Wachambuzi wa soka Tanzania wako vizuri, tunafuatilia, tunaona wajitahidi, kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa, unajua mpira ukikua, yani Tanzania kuna vitu vingi vimekuwa. Ukiangalia boxing imekuwa imeenda spidi sana, ukiangalia mpira umekuwa umeenda spidi sana. Umeangalia wachezaji waliotoka kwenye msimu uliopita ni wamelipwa shilingi ngapi? Na unaweza kujua kwamba mpira umekuwa, ndio maana hata wachambuzi wanabadilika, mpaka waamuzi wa mpira wanabadilika, wanakuwa inabidi waende darasani waweze kusoma zaidi. Tuende na wakati tulionao.
Roby One, mmiliki wa Roby One Pharmacy na ni mmoja kati ya kaka ambao una support vitu vingi sana. Watu wanatamani kujua starehe yako kubwa kabisa ni nini?
Mimi style yangu kubwa ni kuwa kufanya kazi na kusapoti vipaji.
Siku yako huwa inaanza vipi na inaisha vipi?
Siku yangu mimi ni kazini, kumalizia kanisani. Jumatatu mpaka Jumamosi kazini, Jumapili kanisani.
Unamaliza.
Namaliza.
Ni vitu gani ambavyo huwezi kuvifanya kabisa Roby One Pharmacy?
Mimi vitu ambavyo navichukia na naiambia jamii ni kuvuta bangi, Haya madawa kulevya, hivyo vitu nawaambia Watanzania wenzangu waachane na hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu vinaleta shida katika ulimwengu huu. Ni changamoto kwa mtu ambaye anatumia hivyo vitu.
Ni nyimbo gani ambazo huwa unapenda kusikiza kwenye gari yako hii za wasanii wa Bongo Flava?
Bongo Flava bana, mimi namkubali mtu mmoja mwamba wa muziki Tanzania ambao Diamond. Yaani ukimpigia muziki wote wa Diamond mimi na enjoy.
Nyimbo gani ambayo ya Diamond ambayo unaweza kuimba?
Yoyote ile ya Diamond.
Hebu tuimbie nyimbo moja ya Diamond.
Mimi kuimba sijui, lakini Diamond akisikia sauti ya Diamond najua kweli muziki umekamilika Tanzania.
Kwa hiyo nataka kutuambia Tanzania msanii namba 1
Diamond.
Kwa nini?
Diamond namkubali kwa sababu ukiangalia utunzi wake, Diamond kila akitoa nyimbo lazima ikubalike.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.